Nyumba moja.
Some we had rented the same rooms.
So masikini anatumia maombi.
So the poor man uses prayers.
Una taabu nyumbani mwako, mkeo ni mumeo, hana mbele wala nyuma.
You have problems in your house. Your wife or husband is destitute.
Badala ya kulaumu, tumia maombi.
Instead of blaming him, use prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, hukuniunganisha na mtu huyu na ndugu huyu tuishi maisha ya tabu haya, nisamehe.
Lord, you did not join me to this person, to this brother, to live in these problems. Forgive me.
Kile kinafanya tunaishi maisha ya tabu, sio kunung'unika na kulaumu.
That is what making us live in problems, not to murmur and blame.
Bwana akiona masikini alilia Mungu, anasema atasikia na kumwokoa na tabu zake zote zinazomwandama.
When the Lord sees a poor person crying, he says he will hear and save him from all his troubles.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa, anasikia Mungu wetu.
Surely he hears.
Ndio mimi waangalia wandugu wengine, wadada wengine,
That's why I look at some brothers.
ana jambo limesimama hivi, na huyu humuone na shauri na mtu, shauri mtu hatafuti,
He has something so bad burdening him. You do not see him seeking counsel. He's not seeking.
hatafuti.
He's not seeking.
Hata mnampigia magoti Mungu ndugu yule, lakini yeye mwenyewe hatafuti.
You are even kneeling for him. Lord, save that brother, but he's not seeking.
Haonyeshi anataka, haonyeshi anatafuta.
He does not show that he's seeking.
Sasa ataokolewaje huyu?
How will he be saved?
Afanye kutafutia wana wengine,
Others are seeking for him.
mzigo wake amebandika wengine.
He's burdened others.
Mungu atamuokoaje?
How will God save him?
Mungu atamuokoaje?
How will God save him?
Na Yesu alisema tukitafuta tutaona, tukibisha atatufungulia, tukiomba tutapata.
Jesus said that if we seek, we shall find. When we knock, he shall open unto us. When we ask, we shall be given.
Haleluya, tutapata, tutapata, tutapata.
Hallelujah. We shall be given. We shall be given. We shall be given.
Maana yeye anasema hahuzunishi milele mtu,
Because he says, he does not afflict forever.
hahuzunishi mtu milele.
He does not afflict forever.
Kule kuomba na kusikiwa hakukuandikiwa wahubiri tu peke yao,
The praying and being heard was not written only for the preachers.
kuliandikiwa wewe uaminie.
It was written for you, a believer.
Kinasema aaminie,
It says, he who believes,
ishara hizi nifanyazo tazifanya hata kubwa kuliko hizo.
these signs that I do, he'll do greater than this.
Haleluya.
Hallelujah.